Madini.com. Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza mabibi na mabwana. Tunamzungumzia Elon Musk, tajiri namba moja duniani ambaye projekti zake zinaungana na vitu vingi ikiwemo wewe. Kwa mfano sasa hivi ni mmiliki wa Twitter na wewe ni mtumiaji wa Twitter unayesikiliza sasa hivi. Kama utumii Twitter pia kuna namna ambayo uchumi wa dunia unaathiri uchumi wako direct. So Elon Musk ana story juu ya story, na ndani ya episodi hii pia itakufunza kwa nini inabidi utafute episodi zetu za nyuma, kwa sababu nyingi zinaungana na hiki hapa, na kadri ambavyo unazidi kutufuatilia unazidi kuongeza uelewa mkubwa na kukutanisha doti nyingi sana kuhusiana na mambo yaliyoishape dunia. Nina furaha kumtambulisha kwa mara ya kwanza Francis Sabuka kwenye Picha Linaanza.
Elon Musk ni jina tulilokutajia kitambo. Yes, kama utakumbuka tulikuletea episodi kadhaa kuhusu mbio za anga za juu, na hapa ndipo tulikutana na jina hili la Elon Musk.
Ndani ya hii story unakutana na jina la mwamba mmoja wa kuitwa Elon Musk. Picha linaanza. Huyu jamaa, moja ya mipango alionayo ni kuleta teknolojia ambayo itakufanya usafiri safari ndefu zaidi kwa lisali moja. Yaani popote unapotaka kwenda duniani utafika ndani ya lisali moja. Hawati ya safari tunamuongelea baadaye.
Hivi karibuni jina hili limekuwa topiki zaidi mara baada ya jamaa kuamua kununua moja ya kampuni kubwa za social media duniani, Twitter. So kiuhalisia kumzungumzia huyu mwamba kuna engo nyingi, kwa sababu yeye mwenyewe kama mtu, vituko na vimbwanga vyake ni stori inayojitegemea. Na ukija kwenye project zake na athari zake kwa dunia ni ishu nyingine kabisa. Kumwelezea Elon Musk pia itaturudisha kwenye episodi zetu kadhaa za nyuma tulizowahi kukwambia kuhusu project anazoendesha duniani.
Kwa Marekani, SpaceX ni kampuni ya Elon Musk niliyokuelezea ambayo imefanikiwa kutengeneza roketi ya kwanza duniani ambayo ni reusable, yani unaweza kutumia zaidi ya mara moja. Kama umewahi kuangalia YouTube tukio la kurusha roketi, ikisharuka huwa inalipuka, haitumiki tena. Lakini Elon na kampuni yake wamefanikisha hilo. Means wamepunguza gharama, ni kama umenunua betri zile zinazochajiwa zikiisha. Rocket ni dude fulani la kubeba vitu vinavyotakiwa kuruka umbali mrefu ambao ndege za kawaida haziwezi kufika. So inabebeshwa bomu au vifaa vya anga inapeleka. Kampuni ya huyu jamaa pia ndiyo inafanya kazi na NASA kusafirisha mizigo kutoka duniani kwenda kwenye vyombo vyao ambao viko angani. So hii ndo kazi yake. Imagine huyu jamaa maisha yake ya kawaida yakoje.
It's too boring, I guess.
So kama unavyoona tuna makampuni ya kusafirisha mizigo mikoani. Sasa braza yako anasafirisha kwenda anga za juu. Unahisi wanapatanaje nauli? Sasa anataka kwenda kujenga jiji kwenye Mars tena ndani ya miaka 30 kutoka sasa. Maana yake rais wa tatu wa Tanzania kutoka sasa atakuta watu tunaelekea nje ya dunia kidogo kupiga piga misele.
So acha tuanze na hili dili la Twitter kwa lugha simple, ujue nini kilitokea na kwa nini kilitokea.
Picha linaendelea.
Dili lilianza kama ndoto mwishoni mwa mwaka 2017, akiwa ni kama mwananchi wa kawaida tu mwenye akaunti yake Twitter, akaposti "I love Twitter." Jamaa mmoja anaitwa Dave Smith akaja akareply akamwambia "You should buy it then." Na ilikuwa kama utani hivi, yani ile unaposti kitu chako alafu mtu anakupa dongo, lakini ikageuka kile Lil Wayne alisema "Throw dirt on me and grow wild flower", kwamba mbegu ya ua la porini ukiirushia uchafu ni mbolea. So dongo lile likageuka utabiri, na true story ni kwamba PDG Elon Musk akatangaza rasmi anataka kuinunua Twitter. Ilikuwa mwezi Aprili mwaka 2022, wakati mvua zinanyeshanyesha hivi. Sasa hatujui mwamba alivuta cha Dodoma ama cha Ngulelo, kwa sababu mwezi mmoja baadaye akatangaza kutengua kauli. Kisa na mkasa, akadai kuwa Twitter walisema akaunti za maroboti ni chache mno, lakini amesanuka kuwa karibu 10% ya audience yote ya Twitter ni bots account, yani zile ambazo sio watu.
Ngastuka Arif Machale kundesa ngastuka amachale kundesa ngastuka.
Kabla ya hapo, kwenye makubaliano ya awali Twitter walimwambia hizi bots account ziko chini ya 5%. Lakini hapa najua utakuwa unajiuliza, kwani hizi bots account ndo nini? Au hizo roboti za mitandaoni zinatokaga wapi hasa? Well, I know umeshasikia fake account au bots account mara kadhaa, na mara nyingi unasikiaga kwa upande wa negative. Mfano kwenye Bongo Flava ilikuwa ni trendi kwamba watu wananunua views na zile views sio watu ila ni maroboti.
Sasa swali hapa ni maroboti yanafanyaje kazi na athari zake ni zipi, na utajuaje kama akaunti husika ni roboti? Internet bot aka robot kama tunavyojua sio robot kama jina lilivyo, ila ni software au program ambayo inasukwa kujiendesha yenyewe na inasetiwa kufanya vitu kadhaa automatic, na mfumo wa kuifanya hivyo unaitwa script. Kwa wale ambao wanajua masuala ya kompyuta watakuwa wanaelewa vyema, lakini pia kama ulifuatilia episodi yetu ya udukuzi na wadukuzi, basi utakumbuka tuliongelea ishu hii ya coding, yani namna ya kusuka hii mifumo ya kompyuta ambayo inaweza kufanya vitu kadhaa automatic.
Well, kama unafuatilia madini.com tangu kitambo utakumbuka au umejipatia kopi ya kitabu chetu. Tuliwahi kukuletea hii kwenye episode zilizopita kuhusu hacking inayodaiwa kufanywa na serikali ya Rwanda kwa wapinzani wake kutumia software inaitwa Pegasus. Ukiangalia kwenye simu yako wakati unaanza kuchat na mtu, juu kabisa utaona maandishi yanayokuhakikishia kwamba mawasiliano yako na huyu mtu yapo encrypted. Ni teknolojia ya kubadili neno halisi kuwa kwenye namna ambalo halieleweki wala halisomeki wala kuelewa kwa lugha yoyote. Unakuwa ni mpangilio wa alfabeti, namba na alama kama nyota, reli, nukta na kadhalika. Mfano, umetuma message yenye neno my mchepuko wangu kwenye database za WhatsApp. Hata mfanyakazi wao kama ndo mkeo akicheki mawasiliano yako hawezi kuelewa kwa sababu ni namba zilizojimix na herufi na alama za ajabu ajabu. Hiyo ndo inaitwa encrypted text au message, na inajifungua na kusomeka ikifika kwenye kifaa husika pekee, yani uliyemtumia message hiyo. Hii teknolojia wanaita hashing algorithm. Ni wahuni wenye maakili yao walikaa na kusuka hivi vitu. Hiyo kazi ya kusuka hizo algorithm au kutengeneza mifumo ya kompyuta from the scratch ndo wanaita coding. Wazee wa coding watakuwa wamenielewa zaidi.
Picha linaendelea.
Mfano hapa ni kwa wanaotumia WhatsApp Business. Wao wameweka mfumo ambao unaweza kutega message ambayo itakuwa inawajibu automatic watu wanaokutumia message hata kama wewe binafsi hujafungua message hiyo. So ni teknolojia hiyo ndio hutumika kama bots zinazotumika sehemu nyingine. Sasa hizi program zinatumika sehemu mbalimbali online na mara nyingine zina faida yake kama WhatsApp wanavyoitumia, ingawa wengi tunazitumia upande negative. Zinatumikaga kukusanya taarifa mbalimbali kote online, na inakadiriwa 50% ya mengi unayoyasearch online sio kwa udhamini wa watu wa Marekani, bali ni kwa udhamini wa bots, yani mfumo automatic. So bots ni mfumo wa kompyuta ambao unaweza kupachikwa popote na kufanya kazi kwa niaba ya yeyote, aidha kwa uzuri au kwa ubaya. Tuanze na mfano mzuri. Mwaka 2015 kulikuwa na lile saga la wakimbizi barani Ulaya, na ilikuwa ni topiki kubwa duniani. Waandishi wawili wa Marekani walifungua akaunti ya Twitter iliyoitwa Drop the iBot na wakaiwekea hiyo system ya kujiendesha yenyewe ambayo ndo bot account. Kazi yake ilikuwa ni kujibu tweet ya mtu yeyote itakayokuwa na neno illegal migrant, yaani wahamiaji haramu, ambao waliweka bot ikomenti watu sio haramu, badala yake jaribu wahamiaji wasio na vibali. Hii ilimaanisha kazi ya bot au software hiyo ilikuwa ni kudetect hilo neno kwenye kila post ndani ya Twitter na kureply ili kusambaza uelewa na kukomesha chuki dhidi ya wakimbizi iliyokuwa inaendelea kule Ulaya kwa wakati huo. So bot ndo kazi yake hiyo, na YouTube walitumiaga kuongeza views. Waliotengeneza hizi system ilikuwa ni kutaka kuthibitisha kwamba mfumo wa kompyuta ni binadamu mwingine na unaweza kufanya mambo mengi kwa uhakika. Na moja ya majaribio ilikuwa ni kuwa na mfumo ambao unaweza kutumia saikolojia ya binadamu na ukawasiliana naye popote online bila kujua kuwa sio mtu. Kwenye mitandao mingi ya ngono au picha za utupu, wahuni hutumia bots kuchati na waraibu wa connection na kudhani wanachati na mtu. Though sio kazi ngumu kutambua bots account. Kuna website kibao ikiwemo Insta ambapo unaweza kuchati na system ukidhani ni mtu. So huwa ni system unayoilisha maneno then inakwenda kuyatumia mahala fulani online. Sasa kwenye mitandao ya kijamii watu hutengeneza robots kwa matumizi tofauti tofauti. Na kwenye Twitter zilitoka takwimu juzi kati kwamba zaidi ya 15% ya accounts ni hizi zinazoendeshwa automatic. Ndio ile issue aliyoishtukia PDG Elon Musk.
Ngastuka arif machale kundesa.
Akaunti ambazo mtu kafungua na kuziwekea mfumo wa bots ni rahisi kujua kwa sababu utagundua maneno yanayojirudia ni yale yale au bio ya akaunti yenyewe haieleweki, au kama aliweka picha ukiichukua ukaigoogle utaweza kukutana nayo online. Najua kuna wengine watashangaa kama unaweza kugoogle picha. Yes, in case you don't know, hata kwa simu yako tu unaweza kugoogle picha na ikakuletea majibu kama ni OG au ka download sehemu. Cha kufanya unaicapture picha husika, alafu unafanya kama una share, then kwenye option utaona Google au image search na itakuletea popote ilipo online. So bot inaweza kutegwa i-comments au kulike au kushare au kuchati na mtu au kusambaza ujumbe positive kwa watu wenye interest inayofanana. Kuna baadhi ya hashtag ukizitumia au sentensi fulani unashangaa kuna akaunti imecomment na haujui inatoka wapi. Wengine hutega matangazo kwenye bots zao, so akishajua unatumia neno gani mara nyingi analitega tu, unashangaa kila ukiposti comment ya tangazo refu inakuja kutoka kwa akaunti ile ile kila siku. Basi ujue ni mtu kafanya hivyo kwa sababu yeye hawezi kuposti kila mahali hivyo. So matumizi ya bots inategemeana na muhusika na kuelewa kwa nini zina athari. Inabidi kwanza kuelewa kile tulichokuelezea episodi za nyuma kuhusu algorithm, yaani mfumo unaoendesha mitandao ya kijamii, ambapo mfumo huu ndio huamua kipi kitrendi na kwa wakati gani. Mfano kwenye Instagram, kama tulivyowahi kukwambia, unapoposti picha yako, algorithm ya Instagram imeundwa kusambaza picha yako kwa 7% hadi 10% pekee ya watu waliokufollow. Mfano, kama una followers 100 kwenye Instagram, ukiposti chochote ujue kinawafikia watu 7 hadi 10 pekee kwenye waliokufollow. Mfumo huu umewekwa kuchuja content zinazopendwa zina trendi na zisizopendwa zinawekwa kando.
Picha linaendelea. Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza, tunamzungumzia Elon Musk, lakini ni jamaa ambaye unajua ukiwa tajiri unakuwa ni mpweke, lakini umeunganishwa na vitu vingi indirect. So Elon Musk ameunganishwa na dunia kwa namna nyingi kwa sababu yeye ni mtu mwenye thamani zaidi pale juu, na umegundua pia kwamba episodi hii inaungana na episodi nyingine nyingi za nyuma, na hii inakupa nafasi pia kutufuatilia vizuri. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kuenjoy sehemu ya pili na mwendelezo wa pale tulipoishia. Picha linaendelea na Francis Sabula.
Sasa wanaotumia bots za YouTube wao hutengeneza zile software then wanaziseti zifanye vitu kadhaa kama kucomment, kushare na kuview video husika. Alafu the rest ya algorithm ndio ina boost yenyewe. Na kadri inavyofika kwa watu wengi zaidi, inaanza kupata attention ya watu ambao huenda wasingekutana nayo endapo isingekuwa on trending. Kuna clip nyingi unakutana nazo kwa sababu zina trendi na sio kwa sababu ulizisearch au una interest nazo. You can see endapo zinaweza kuamua trending ya YouTube, ndio hivyo hivyo bots zinaweza kuamua trending ya mambo sensitive kama siasa na kadhalika. Maana yake zinaweza kuamua trending topic kwenye mtandao husika hata kama sio kweli. Kuelewa athari ya trending na maisha yetu, utakumbuka tulikuletea deep kwenye episodi yetu kuhusu saikolojia na mitandao ya kijamii.
Well, ndani ya chuo cha Cambridge kulifanyika research, yani utafiti. Research yenyewe iliyofanyika ilihusu personality za watu. Tunavyozungumzia personality unaweza kuchukulia ni issue ya kawaida tu, lakini personality yako husema kila kitu kuhusu wewe na vitu unavyovipenda na machaguo yako yote, na sometimes unaweza kuamuliwa bila kujijua. Kivipi? So kilichotokea ni watumiaji wa Facebook walitumia ujumbe kwenye akaunti zao za FB ambapo uliwaambia washiriki kwa hiari research fupi inayohusu personality. Wewe ni nani? Maswali simple tu. Unaishi wapi? Unapendelea nini? Kitu gani upendi kuliko vyote? Then mwisho wa maswali hayo mepesi utakayoulizwa unatumiwa pesa. So watu wengi walifanya hivyo ili kupata pesa za bure, na utafiti huu ulifanywa na chuo kikuu cha Cambridge, na ndo hilo sakata la Cambridge Analytica.
The level of what can be predicted about you based on what you like on Facebook is higher than that your wife would say about you, what your parents or friends can say about you.
Cambridge Analytica will try to pick at whatever mental weakness or vulnerability that we think you have and try to warp your perception of what's real around you.
Najua ina sound kama ni kitu cha kufikirika kwa wengine au kwa huku kwetu kusini mwa jangwa la Sahara waishipo Waswahili, lakini hata wewe kama utatumia Facebook au mtandao wowote wa kijamii, kinachokufanya unaweza kukaa muda Mrefu sana ni kwa sababu imetengenezwa kwa kuzingatia elimu ya saikolojia. Walizitumia kupitishia matangazo ya kampeni yaliyowalenga specific watu kulingana na personality zao. Mfano, moja ya sera ya Trump ilikuwa kutetea kile walichokiita the Second Amendment, ambayo ilitetea mtu wa kawaida kumiliki bunduki ndani ya Marekani. Ilikuwa sera iliyopromotiwa kupitia Facebook sehemu ya new feed, yani unakutana nayo kama posti, lakini watu wote waliotumiwa ni wale ambao tayari wanajua ndio vitu wanavyopenda kusikia. Walijua kupitia zile data. Hii technically inatengeneza mazingira ya kubrainwash watu kwa kujua wao ni nani na kuwachagulia wafanye nini, kwa sababu kila mtu alipelekewa taarifa anayotaka kusikia. Trump alipata kiki na uungwaji mkono mkubwa sana. Wanasema key point ya mtu kukubali alichoambiwa haipo kwenye anachoambiwa, ila anavyoambiwa. Ili ujue jinsi ya kumwambia mtu kukubali, lazima umjue vizuri. Ndio maana kikawaida tunatumia watu wa karibu kuongea na mtu fulani endapo mnahitaji kitu ambacho sio rahisi kukipata kama hamfahamiani. So kisaikolojia ni rahisi wewe kumsikiliza mtu wako wa karibu kwa sababu mnafahamiana, sio kwa sababu ya anachokuambia. So ujumbe ule ule wa kuruhusu watu kutembea na bunduki ulifikishwa kwa watu kwa namna tofauti kulingana na yeye ni nani. So mchongo ukapata kiki ghafla, na wale walikuwa hawaamini wakajikuta wanatekwa na trend, na hivi ndivyo ulimwengu wa taarifa unavyofanya kazi.
Picha linaendelea.
Tafuta vitabu vyetu, stori zote hizi utazikuta. Nadhani umepata idea ya bots au robots. So turudi kwa PDG Elon Ndama mtoto ya Musk. Ilipofika Oktoba mwaka 2022, jamaa akatangaza rasmi kuliwind mkanda na kuinunua Twitter kwa bilioni 44 za Kimarekani, pesa ambayo sio mimi na wewe tu hatuna, ila hata Musk mwenyewe hakuwa nazo mfukoni. Ndo hapo utasikia majina kama Barclays Bank, Bank of America na Morgan Stanley, na hao wote ni wadau ambao wanatoa kibunda. Kuelewa hizi mambo lazima kujua kwanza utajiri unavyofanya kazi ili uelewe pia ni jinsi gani malipo haya hufanyika. Hiyo bilioni 44 ni sawa na dola 54 za Kimarekani kwa hisa moja, ambayo tukiileta kibongo bongo ni sawa na kusema hisa moja ya Twitter kwa sasa ni zaidi ya 126,000 za kibongo. Hii ni zaidi ya thamani halisi ya sasa ya hisa za Twitter. So mpunga aliolipa ni mrefu, na kando ya hilo jamaa alifukuza mabosi wa kurugenzi vitambi manager waliokuwepo ambao walikuwa wanasimamia sera ambazo alikuwa anapingana nazo, na hao wanatakiwa kuwalipa kibunda kirefu pia. Kuna Parag Agrawal ambaye ni top boss aka CEO mstaafu aliyekula redundancy. Labda ambacho hujasikia ni kwamba wale viongozi wote waliokuwa wanamiliki share ndani ya Twitter wataendelea kulipwa na Twitter, vinginevyo Musk analazimika kuwalipa kibunda chao. Uncle Parag analipwa dola milioni 38.7 ambazo ni kama bilioni 90 na milioni 313 na chenchi na baki hivi. Hizo ni B 90 sio mi.
Si unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi. B.
Wengine waliotimuliwa ni Ned Segal atakayechukua dola milioni 25.4. Halafu kuna Vijay Gadde ambaye naye amekula redundancy, na angekuwa mshua wako basi ujue angekuwa anakuja zake home na dola milioni 12.5 ambayo hapo tunazungumzia bilioni 29 na milioni 171 za Kitanzania. Imagine huyo ndo mshua wako amekula redundancy na kibunda chote hicho. Cha kujifunza hapa vijana, tutafute hela aisee, kuachishwa kazi ya kuletagi stress kabisa. So mpunga wote huo unatoka kwa PDG Musk, but sio zake, ikimaanisha anachukua kwenye kampuni yake ya Tesla kwa kuuza share kadhaa na nyingine kutoka kwenye washirika niliokutajia pale mwanzo, kumaanisha kwamba inabidi pesa irudi, na hapa ndipo mkanganyiko unakuja wa hili saga lote, ikiwemo Elon Musk mwenyewe kupindisha kauli za awali.
Picha linaendelea.
Kuna mambo kadhaa yamemlazimu Musk kununua Twitter. In case unajiuliza ilikuwaje Musk alilalamika Twitter ina akaunti fake kibao na sasa ameinunua bila bei kupungua, kwanza tuanze na sababu aliyoitoa juu ya kwa nini ameinunua Twitter. Namnukuu, "I didn't do it because it would be easy. I didn't do it to make more money. I did it to try to help humanity whom I love. And I do so with humility, recognizing that failure in pursuing this goal, despite our best efforts, is very real possibility." Kifupi hapa Elon anasema kama alivyosema Fid Q, Mimi sio msanii, nafanya hii kwa ajili ya watu.
Mimi sio hodari wa kurap tu, mimi sio msanii, nafanya hii kwa ajili ya watu.
Sasa utajiuliza, watu gani? Wewe kununua Twitter inahusiana nini na humanity au existence ya binadamu? Kuna mwalimu mmoja wa imani wanamuita Sadhguru nchini India ambaye ni maarufu kote duniani, na aliulizwa kuhusu ishu hii ya Elon Musk kusema ni mtume anayewaza kuhusu hatima ya binadamu ajaye.
I don't want to comment on Elon Musk. Well, he's made a nice car, the first one that he made on the Lotus platform. So that was faster than a Ferrari, I drove that one. So I have no complaints about him. But he must restrict himself to cars, maybe airplanes, maybe even a rocket. But he shouldn't talk about human mechanism, it's a different matter. See, there's substantial evidence, neurological evidence. This question has been on for a long time. Can we evolve into another place? A whole lot of people asking, can we make a bigger brain so that we could act better, we could be more intelligent, we could do many more things?
Kwa sababu Elon ukifuatilia projekti zake nyingi ni anaamini ipo siku dunia itakuwa haifai tena kwa binadamu kuishi, na lazima tuwe na uwezo wa kuishi nje ya dunia miaka mia kadhaa ijayo. Sadhguru alisema Elon anatakiwa kujua binadamu ni kiumbe anayefiti kwenye situation zote zinazotokea, so sio kazi yake kuandalia watu sehemu ijayo ya kuishi. Somo la binadamu tunavyo evolve kadri ya miaka ni pana sana, lakini elewa tu kwamba jinsi tunavyoonekana leo mimi na wewe haikuwa hivyo miaka 500 iliyopita, na hii ni kuanzia mwili hata roho na uwezo wa kuutumia duniani. Ujue wanaposema neno humanity ama binadamu ni tofauti na neno people ama watu, na utaelewa zaidi tukianza kumchambua Elon Musk mwenyewe na anachofanya duniani hadi ana kiki zote hizi. Lakini kwa sasa elewa tu, wanaposema tumefika mwezini hawamaanishi wewe na mimi huku kusini mwa jangwa la Sahara, na pia hawamaanishi kwamba watakaopaa kwenda angani watakuwa ni wananchi wa Marekani au Ulaya. No, wanachomaanisha ni kwamba binadamu kama aina ya kiumbe anahitaji kuwepo miaka maelfu ijayo, lakini atakuwepoje endapo shughuli zake zinaharibu dunia? So kizazi chake huenda kikaanzia kwenye sayari nyingine endapo duniani litatokea la kutokea kama wakati wa Nuhu na safina. Kifupi, Elon anasema yeye ndio Nuhu wetu wa enzi hizi na safina ni roketi. So ndugu yenu anasema kanunua Twitter for humanity, lakini uhalisia ni complicated. Ujue baada ya Musk kusema ameahirisha kununua Twitter, tayari kuna vitu alishaathiri, kwa sababu gharama za kuvunja dili lile ilikuwa ni dola bilioni 1. Hiyo ni kifuta usumbufu, na ili asilipe hizo lazima alitakiwa aje na sababu strong inayoonyesha bila mashaka kwamba alilazimika kuvunja deal. So walifunguliana mashtaka kila upande, na tarehe 6 na 7 ya mwezi Oktoba mwaka 2022 ndio ulitakiwa ushahidi kuwasilishwa mahakamani kwa pande zote, na hapo yenyewe ulicheleweshwa kwa sababu original date ilitakiwa mwezi wa 9, lakini ni mambo ya kiteknolojia, so ikaletwa mwanzoni mwa Oktoba. Kabla ya kufikia tarehe hizo, Elon akaibuka tena akisema anataka kuendelea na dili la mwanzo. So wakati mahakama inasubiri kuletewa ushahidi kesi ianze, upande wa pili wanasikia muhusika anataka kuendelea. Twitter wao wakasema sisi hatuna baya. Kwa hiyo tarehe 6 na 7 zikafika, huku akiwasiliana kujadili dili linakamilikaje. Mahakama ikawaambia sikilizeni nyinyi wauni, kufikia tarehe 28 Oktoba muwe mmeshajua mnauziana hayo mazaga au mje hapa mtuletee ushahidi mliosema mnao. Kabla ya tarehe 28 haijapita, Musk akatangaza ameshainunua Twitter, na hii ndio ilizua maswali kwamba huenda alipima maji, washauri wakamwambia papa mapesa, utapigwa na kitu chenye ncha kali, kubali yaishe. Hakuna ajuae, lakini kuna taarifa kwamba ndugu Musk alifuta baadhi ya message walizokuwa na chat na wahusika wa Twitter ambazo zingetumika kama ushahidi mahakamani. Jaji wa hii kesi pia alithibitisha kwamba Musk alifuta meseji hizo na kweli zilikuwa kati ya ushahidi kwenye kesi. So ni dalili huenda alishapiga mahesabu zote, mbwinu zinagonga besela, akaona bora akubali yaishe.
Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Yeah, picha linaanza lakini linaendelea, na kama ndio unasikiliza kwa mara ya kwanza hapa, ujue kuna sehemu kadhaa zimekupita, itabidi upite kule mjini Audiomack na kule YouTube zinakuja pia. Kwa hiyo picha linaendelea kuhusiana na Elon Musk, Na ndani ya huyu bwana kuna story ndani ya story, na utafahamu mambo mengi kuhusiana na dunia ya utajiri. Picha linaendelea na Francis Sabula.
Kwanza, Musk ambaye ana zaidi ya followers milioni 100 alianza kutweet akihoji kama Twitter bado ni jukwaa huru la kutoa maoni kama ilivyotakiwa kuwa. Hapo tayari alikuwa ameshanunua hisa kadhaa. Alikuwa ana tweet kama mdau muhimu, yaani ni kama mmiliki pacha wa kampuni aanze kukosoa kampuni husika hadharani. So walirushiana maneno na mabosi wakuu wa Twitter wa wakati huo ambao wamewatimua wote alipoinunua. Tunaweza kusema Musk ameleta upungufu wa ajira alipoingia Twitter. Wahuni wamekula redundancy na wengine wamejiachisha kazi wenyewe. Kuna wanaosema kama watu wengi hivyo wanaweza kuacha kazi na bado Twitter tunaiona, basi hawakuwa na faida. Kwenye series yetu kuhusu vita ya taarifa, tulikuletea jinsi mitandao hii ilivyochagua upande wazi wazi kwenye vita ya Ukraine. Huenda hata wewe mtazamo wako juu ya vita hii umeathiriwa na taarifa unazopata kupitia mitandao hii, na bosi wake ni mtu mmoja. Alipoingia tu akaunti ya Kanye West ikarudi na watu wakakaa wanasubiri kama atamrejesha Donald Trump ambaye alifukuzwa akaenda kuanzisha mtandao wake wa Truth ambao hata hivyo umedoda. Mbali na hilo, Elon kaanza kurudia matapishi yake mwenyewe kama tulivyokwambia. Kwanza aliingia kwa mbwembwe za Mandonga mtukazi.
Ya, Shabani kaoneka, kazi unayo hapo, umeakanyaga, umekutana na Mandonga mtu kazi, utapigwa ndonga, utalala hapa, chinja ua.
Akiwa amebeba sinki la chooni akaandika, naingia makao makuu ya Twitter. Let that sink in. Ilikuwa tarehe 26 Oktoba hiyo. Siku mbili baadaye akageuka mzee wa matamko, na tamko lake lilikuwa kuhusu kuruhusu utani, kwamba comedy is now legal on Twitter. Hatujakaa sawa, akaja na lile lililotrendi zaidi la kuuza blue tick, yaani kuwa verified. Ulitakiwa kuwa na $8 za Kimarekani kila mwezi, ambayo ni sawa na chini ya buku 20 za kibongo. Kifupi, ukiwa na buku 18 na 700 ungeweza kuwa verified. Watu walimuona Papa Elon ameanza kuwa mgaigai, lakini yeye kama yeye akasisitiza kwamba mfumo wa awali wa kupeana blue tick kwa kujuana ni mfumo wa mabwana na watumwa. Specific alisema Twitter's current lords and peasant system, na alidhamiria kuufuta kwa kutoa haki kwa kila mwana Twitter kujipatia tiki ya blue kwa chini ya buku 20 tu za kibongo. Kwake ilikuwa ni namna ya kuingiza pesa kwa wingi, lakini pia hicho alichosema anataka usawa. Ambacho hakujua ni kile kilichofuata. Ghafla watu walianza kubadilisha majina ya akaunti zao Twitter na kuziita Elon Musk, kisha wanalipia $8 wanakuwa verified na zinafanana exactly na akaunti yake. Wakawa wanatumia akaunti hizo zenye jina lake kuandika ugaigai ambao haumpendezi Ankali Elon. Sometimes unakuta akaunti verified kwa jina la Elon imeandika mimi ni bwege, nimelazimishwa kununua hii kampuni, sijui jinsi ya kuiendesha. So zikawa fujo mitandaoni na hasira zikamshika PDG Musk na akawa amejikaanga na mafuta yake mwenyewe kama kitimoto. Tarehe 6 Novemba akatweet, going forward any Twitter handles engaging in impersonation without clearly specifying parody will be permanently suspended. Akimaanisha ukijiita Hamo bila kusema wazi ni Harmonize au Harmorapa, basi unakula block ya milele. Musk alitaka ukilitaja jina lake useme kama wewe ni parody au OG. So amesharudia matapishi yake mara kibao ya uhuru wa maoni. Amekuwa pia akitwiti kauli tata bila kujali unyeti wa nafasi yake ya sasa ndani ya Twitter, ikiwemo shambulio dhidi ya mume wa spika wa bunge la Marekani Bi Pelosi. Mwamba mmoja aliibuka home kwa mzee Paulo na Bi Pelosi akataka kumla mzee Paulo nyundo ya kichwa. Kwenye zile purukushani, polisi walifika chapo eneo la tukio na sasa mtuhumiwa anakabiliwa na kosa la kutaka kumtoa duniani kiburudisho cha moyo wa Madam Speaker. Elon aliandika, there is a tiny possibility there might be more to this story than meets the eye, akimaanisha kuna kitu tumefichwa kwa hili tukio.
Picha linaendelea.
Kwenye episodi yetu kuhusu faida ya vita, tulikuletea huyu mume wa Pelosi alivyo mmoja wa vigogo kwenye mnyororo wa thamani wa biashara ya silaha Marekani.
Rewind the track.
Hizi ni faida za vita nilizokupa upande mwingine kabisa wa mtazamo wa watu kuhusu migogoro. Wakati tukihangaika na vita itaisha lini, kuna ambao wapo kwenye position nyeti ambao inawagusa kitofauti kabisa. Mwisho kabisa ni ndichi kwa fasi ya duasi ya bunge la Congress Marekani.
Hili bunge ambalo hupitisha sheria za vita lina ambao wanafaidika na vita zinazoendelea kote duniani, na mfano wao ni hii ya Afghanistan tuliyoiteua leo. Unamjua Nancy Pelosi, spika wa bunge? Mumewe anahisa kwenye makampuni makubwa yanayouza teknolojia ambazo kwenye episode zilizopita kuhusu Facebook ambao kwa sasa ni Meta, Amazon, Google na kadhalika, tulikuonyesha jinsi wanavyofanya biashara ya kuuza teknolojia za kijeshi duniani.
Sasa hapo hatujalenga kuleta conspiracy yoyote, ila vijimaneno kama hivi havikosekanagi pale mtu mzito kama Elon Musk anaposema kuna kitu tumefichwa kwenye tukio la kushambuliwa kwa mtu nyeti kama kiburudisho cha Mama Spika. Kingine, Papa Elon anasema ataweka edit button kwenye Twitter, ambapo kwa watumiaji wa Twitter tunajua ilikuwa ukikosea kuandika ulichokusudia huwezi kuedit kwenye Twitter kama ilivyo Insta na kadhalika. Kwa wengine huo ulikuwa ni upekee wa Twitter, japo wengine wanaona ni sawa kuileta edit button, lakini ni moja ya mabadiliko aliyoyatangaza Elon kabla hajainunua Twitter. Kubwa zaidi ni ataiondoa Twitter kwenye kutegemea matangazo, ambapo ameikuta inategemea matangazo kwa asilimia 90. Na Elon mwenyewe alisema alishapata dola bilioni 46.5, na kati ya hizo dola bilioni 25 ni mkopo kutoka taasisi za pesa na mikopo kama Barclays, Bank of America na wengineo. So Musk mwenyewe atalipa bilioni 21 kutoka mfukoni mwake, ambapo anauza hisa za kampuni ya Tesla na makampuni yake mengine kwa sababu wanakopesheka hizo pesa. Sasa hapa ndo tuje kuelewa utajiri kwa lugha simple.
Picha linaendelea.
Elewa hivi, unaposikia mtu ni bilionea wa kiasi fulani cha pesa, haimaanishi anacho cash au kwenye akaunti zake au popote pale. Mfano, mwaka 2022 Elon wanasema ndio tajiri namba 1 duniani na ana utajiri wa zaidi ya dola bilioni 189. Lakini ushangai kuinunua Twitter ni dola bilioni 44 tu, lakini imebidi akope ndo apate cash. Yes, ni kwa sababu hiyo namba ya utajiri wake ni thamani na sio gharama. Tuelewane vizuri hapa kwenye tofauti ya thamani na gharama. Mfano, ukinunua soda kwa Mangi, utalipa gharama za soda ile ambayo mara nyingi ni bei halisi ya kiwandani na usafiri. Ndo unasikia unauziwa soda jero hadi 600. Lakini soda hiyo hiyo ukienda kwenye hoteli za kifahari tena hapa hapa mjini unaweza kuuziwa hadi buku 3 mpaka 5, na wengi wananunua. Sio kwamba hawajui gharama yake halisi, ila thamani yake imepanda kutokana na eneo ilipo. Hata wewe una gharama zako na thamani yako, na kwenye ulimwengu wa utajiri inafanya kazi hivyo hivyo. Elon Musk huenda ana pesa cash chache kuliko matajiri wengi hata waliopo Tanzania. Najua ni ngumu kuamini, lakini kama kuna uwezekano Mangi dukani akawa na kreti 6 za soda, lakini hoteli kubwa ikawa na kreti 3 pekee, sema thamani yake ikawa kubwa kuliko za Mangi. So thamani ya kitu inaletwa na mazingira yanayokizunguka au historia yake au taarifa yoyote ya ziada kuhusu kitu husika. Watu hao hao wanaokubali kununua soda kwa buku 5 wakiwa viwanja vikali hawawezi kulipa bei hiyo kwa Mangi dukani kwa sababu wanajua gharama halisi au elekezi ya soda. So mzunguko wa biashara za Elon Musk na uhitaji wake duniani ndio unaompa thamani alionayo, lakini sio gharama anazoweza kuafford wala sio pesa alizonazo. Tukija kimtaani mtaani, ukitaka kujua gharama yako angalia pesa ulionayo mfukoni, na ukitaka kujua thamani yako angalia pesa unayoweza kuipata kwa marafiki au watu wa karibu yako. Jiulize, kati ya marafiki zako wote unaweza kukopa hadi kiasi gani, na kama anacho una uhakika atakupa? Hiyo ndo thamani yako. Wanasema ukijumlisha idadi ya marafiki zako wa karibu wote ukagawanya kwa idadi yao unajipata wewe.
Today, we're looking at the 15 richest people in the world right now. His net worth ballooned to $67.6 billion.
So unaposikia bilionea fulani ana utajiri wa bilioni 100, inawezekana pesa alizonazo kwenye mzunguko wake wa kila siku ni bilioni 10 pekee cash, lakini thamani ya mzunguko wa pesa yake ikiwekwa kwenye vipimo vya biashara, kitaalamu anakuwa na uwezo wa kukopesheka kiasi kadhaa, na hizo ndio namba unazosikia kwenye media.
But I've realized there's so many things that are designed in such a slick, scammy way. Like the Elon Musk Twitter thing is one of the best examples, right? People argue that you cannot tax billionaires on the shares that they hold in a company because it is an unrealized gain, right? So they go like, yeah, you're worth 300 billion, but we can't tax you on those stocks because you haven't sold the shares. Then Elon Musk offers to buy Twitter, right?
He offers to buy it. And then he says, in his offer, he goes, I'm putting up my Tesla stock as collateral. Then I'm like, so you do have it? Then he's like, no, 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 I don't have it. I don't have it. I'm just going to say as collateral. So then they accept the offer. He now buys Twitter. Now that they've accepted his offer, he now goes to private equity and banks and other rich people. He goes like, can you guys borrow me the money to buy Twitter? And then he's like, I want to buy Twitter because I don't want to sell any of my Tesla shares. So I want to use your money to buy Twitter. And then it's like, but then they're like, what are we loaning it against? And he's like, well, my Tesla shares. Then I'm going like, wait, wait, so you can buy a thing based on what you have. Yes. But when we want to tax you, you can say, I don't have it. Do you hear what I'm saying here?
Picha linaendelea. Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza na Francis Sabula. Technically linaendelea na leo utaendelea kuelewa vizuri zaidi, lakini kuna mengi utaelewa kuhusiana na kinachoendelea na Elon Musk. Kama nilivyokuambia, ukiwa tajiri namba moja unakuwa unaunganishwa na vitu vingi sana vinavyotokea duniani, na sisi tunajaribu kukuletea kwa lugha ya kishikaji kabisa na ambayo utaelewa kirahisi. So picha linaendelea na Mr. Sabula.
Hakuna mtu anayejua tajiri fulani ana shilingi ngapi exactly. Hiyo ni siri ya muhusika hata kisheria, ila thamani yake ni public. Ndiyo maana unasikia mtu mwenye utajiri wa bilioni 100 hakatwi kodi kwa kufuata hizo hizo bilioni 100, kwa sababu sio pesa halisi, ila ni thamani yake, lakini inahesabiwa kama tayari anayo, kwa sababu kwenye mtaji anaweza kuitumia thamani yake kupata kiasi hicho popote na anytime, kama alivyofanya Elon Musk. Biashara alizonazo Elon Musk zina thamani unayoisikiaga ni bilioni 199.8 na zaidi, ikimaanisha anakopesheka kabisa hizi bilioni 46.5 ambazo ndo ametoa bilioni 44 na kuwalipa Twitter, na nyingine ndo zile za kumalizana na mafao ya ma CEO aliyowatimua. Lakini yeye kama yeye hakuwa nazo mfukoni wala kwenye accounts za kampuni zake. Nadhani umeelewa sasa kusikia utajiri wa Elon na matajiri wengine ni bilioni kadhaa inamaanisha nini. Ndiyo maana Kanye West aliondoka kwenye list ya matajiri ndani ya muda mchache baada ya deals kuvunjika. It means thamani ya mzunguko wa biashara yake imeshuka na hakopesheki tena kiasi ambacho angekopesheka mwanzo. Thamani inalindwa na vitu vingi kwa sababu hata idadi ya watu unaowa access wanakuongezea thamani. Kuna comedian mmoja anaitwa Trevor Noah aliwahi kueleza huu mchezo kama utani fulani hivi kwamba mtu anaweza kutumia thamani ya bilioni 50 kukupa pesa halisi benki na akapewa, lakini serikali haiwezi kutumia thamani hiyo kumkata kodi kwa sababu bado hana hizo pesa. Inachanganya hivi.
People argue that you cannot tax billionaires on the shares that they hold in a company because it is an unrealized gain, right? So they go like, yeah, you're worth 300 billion, but we can't tax you on those stocks because you haven't sold the shares, so you don't have the money, right? But you're worth the money, but you don't have the money. And I understand the argument. They go like, no, you don't have it. It's just what it's worth, because it could also crash. Then Elon Musk offers to buy Twitter, right? He offers to buy it. And then he says, he goes, I'm putting up my Tesla stock as collateral. Then I'm like, so you do have it? Then he's like, no, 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 I don't have it. So you can buy a thing based on what you have, yes. But when we want to tax you, you can say, I don't have it. Do you hear what I'm saying here?
Hayo yote anatuambia jambo moja, kwamba Elon ana deni la kulipa na Twitter hajaichukua kumbwelambwela, na hapa ndipo anakutana na vipengele kadhaa. Tukianza na kipengele cha edit button kwa Twitter, kuna issue ya technicality, kwa sababu ukitweet picha ya connection au ukamdisi mtu kisha ukaedit, mtu akisha capture anaweza kuiposti tena na hakuna kitu itakuwa imesaidia. Wataalamu wanaeleza hivyo. Means edit button sio mabadiliko ambayo ni mchongo kivile.
Picha linaendelea.
Tukija kwenye kupunguza Twitter kutegemea matangazo, ni kipengele kingine alichokisema kabla ya kuinunua Twitter. But ukiwa na deni la vikoba la kurudisha huku kampuni uliyoinunua inategemea matangazo kwa asilimia 90, ni mahesabu mepesi tu kwamba tusishangae Elon akashindwa kutekeleza ishu ya kukata matangazo on Twitter.
Lakini tabia zake zinafanya wengi kuhisi inaweza kufanya makampuni yanayotangaza kwenye platform husika kujiondoa. Tumesikia Apple wanataka kuondoa app ya Twitter kwenye simu zao na sababu hawajaitoa. Elon ndo alitweet hili akisema hawajasema sababu. Lakini hapa unaweza kuimagine kumbe kuna uwezekano wa hawa mabwana wakubwa wakavurugana. Imagine unamiliki macho matatu na huna Twitter. Na hapa inaturudisha kwenye episodi yetu tuliyowahi kukuletea kuhusu 5G, na tulikuelezea jinsi simu yako ni muunganiko wa makampuni kadhaa tofauti, lakini huwezi kuyasensi wakati unatumia simu yako. Ukiingia Instagram, ni kazi kurecognize kwamba tayari unahudumiwa na kampuni tatu tofauti, ya simu, watengeneza internet na Meta wanaomiliki Instagram.
Kuna magrupu matatu hapa kwenye huu mchongo. Kwanza, wenye makampuni ya simu unayotumia. Pili, wenye internet yao ambao unatumia ndani ya simu yako. Na tatu, wale wenye makampuni ya applications unazotumia kwenye simu yako. Ni vitu vitatu vinavyojitegemea. Sema vinakuhudumia wewe, ndo maana unaona ni wamoja. So unapotumia Instagram au WhatsApp kwa mfano, wewe kama mtumiaji wa mwisho unaona kama umeshika simu yako na unabonyeza mahali, unanunua bando, then unaanza kuchati. Lakini kiuhalisia hapo kuna makampuni matatu ambayo ni kampuni ya simu unayotumia, then kampuni inayomiliki Instagram au WhatsApp, na kuna kampuni inayomiliki internet. Nadhani umeanza kunielewa sasa. Back in the days, simu ilikuwa kifaa cha kawaida tu cha mawasiliano. Hii ni before uwepo wa Google na makampuni ya apps kiujumla na internet yenyewe. So simu ya zamani haikuwa na internet wala applications. Hashtag enzi za mwalimu.
Na hapo hatujaweka mtandao wa simu unaotumia, bila kuwasahau TANESCO wenye umeme wao.
Na hapo tulipo wameukata.
Picha linaendelea.
Kama umegundua, mitandao mingi kama YouTube, Instagram na TikTok imekuwa ikipiga marufuku baadhi ya lugha na content kwa sababu makampuni ya biashara yana masharti yao. Hawapendi kuweka matangazo ya huduma au bidhaa yao kwenye platform ambayo watu huonekana wakiuana, ngono za watoto au wakichochea chuki na kadhalika. Baadhi zinakuwa ni masharti binafsi, but all in all, kama kampuni inategemea hao jamaa kuleta pesa kujiendesha, itabidi sera iwe kali kuhusu content, na ndicho kilichokuwa kinafanyika Twitter. Musk akiruhusu uhuru na matangazo yakipungua, itabidi awe na njia nyingine ya kuingiza pesa, which kwa Twitter labda ibadili mwelekeo ambao watu hujui yet. Ila wataalam hawaoni kama anaweza kupindisha hilo, na tayari matamko yake ya mwanzo yameonekana hataki ukorofi na makampuni ya matangazo. Elon ameanza kulegeza baadhi ya matamko yake ya awali kuhusu uhuru. Kuna watu wanasema kuna tofauti ya hate speech na free speech, na Elon alikuwa anashindwa kulielewa hilo akiwa nje ya mchezo hadi alipoingia. Hadi dili likamilike ni baada ya mwaka huu 2022, kwa sababu madili kama haya malipo hayafanyiki kama ile tuma na ya kutolea. Utakumbuka tuliwahi kukuletea uhalisia wa mitandao ya kijamii na nguvu iliyonayo kwenye saikolojia zetu.
Sasa huo mfumo unaokukusanyia taarifa kulingana na kile ambacho unapendelea unaitwa algorithm, na ndio uchakata taarifa zote. So kilichotokea ni watumiaji wa Facebook walitumia ujumbe kwenye akaunti zao za FB ambapo uliwaambia washiriki kwa hiari research fupi inayohusu personality. Wewe ni nani? Maswali simple tu. Unaishi wapi? Unapendelea nini? Kitu gani upendi kuliko vyote? Na ndo hilo sakata la Cambridge Analytica.
The level of what can be predicted about you based on what you like on Facebook is higher than that your wife would say about you, what your parents or friends can say about you.
Cambridge Analytica will try to pick at whatever mental weakness or vulnerability that we think you have and try to warp your perception of what's real around you.
Najua ina sound kama ni kitu cha kufikirika kwa wengine au kwa huku kwetu kusini mwa jangwa la Sahara waishipo Waswahili, lakini hata wewe kama utatumia Facebook au mtandao wowote wa kijamii, kinachokufanya unaweza kukaa muda mrefu sana ni kwa sababu imetengenezwa kwa kuzingatia elimu ya saikolojia. So ni skendo inayotafuna Amazon kwa sasa, na hizo ni kati ya shughuli za haya makampuni ambayo tumeyazoea kwa online. Unahisi bado wanauza likes na comments, na hilo la Israel ni dili dogo tu ndani ya Marekani. Makampuni haya yanafanya biashara ya teknolojia za kijeshi kwa taasisi kubwa za ulinzi Marekani, jeshi la uhamiaji na kadhalika. Amazon walichukua zaidi ya contract 350 kutoka taasisi za sheria na jeshi nchini Marekani, huku Google wakila mashavu zaidi ya 250 ya contract hizo hizo.
Hii ni kuanzia 2016 na sio kitu cha kuficha. Huwa zinaripotiwa kwenye media. Wasiwasi wa watu ni kwa nini kampuni hizi za kidigito na teknolojia zinachukua deals nyingi za kijeshi. Yemiarade anasema question. Sio hao wawili tu, ripoti zinaonyesha serikali ya Marekani imetumia jumla ya dola bilioni 44.5 kuwapa tenda za aina hiyo Amazon, Facebook, Google, Microsoft na Twitter. Yes, unashangaa hata Twitter nao wapo. Ndiyo maana yake.
Sasa imagine mtu mmoja anakuwa ndiye anamiliki nguvu yote hii na mtu mwenyewe ni kichwaresi kama PDJ Elon mtu ya South Africa. So acha tumfahamu kwanza huyu mtu mwenye power yote hii.
Picha linaendelea.
Kwanza ni mzaliwa wa South Africa na amepitia mishe kibao za kuhaso kimaisha hadi akaja kutoboa akiwa Marekani. Kama ushasikiaga kampuni maarufu ya kulipia vitu online inaitwa PayPal, basi shangazi yake aliyemzaa PayPal ilikuwa ni kampuni ya Elon Musk. Miaka hiyo intaneti hata hatuielewi huku mashariki mwa Afrika. So huyu mwamba kitambo alichagua njia ya teknolojia ambapo ndipo dunia ilipo. Tunaelekea sehemu ambayo huenda binadamu akahitaji kuwa na uwezo wa kuishi sayari nyingine, just in case.
Oh.
Unajua dunia zaidi ya 70% ni maji, na tulikuambia zamani sehemu zilizo ardhini zilikuwa kwenye maji. Na historia inaonyesha sababu pekee huwa ni mabadiliko ya hali ya hewa, ambayo hadi sasa binadamu hatuna control yoyote kubwa juu ya tabia za hali ya hewa. Lakini tabia ya hali ya hewa inasemekana inategemea tabia ya viumbe waliomo duniani, na binadamu anachangia pakubwa ukilinganisha na viumbe wengine tunaoishi nao duniani. Kwa hiyo siku likitokea la kutokea duniani, ni rahisi binadamu kama kiumbe kupotea kabisa, kama unavyoona Faru John na jamii yake wanavyopotea.
Upotevu wa faru maarufu anayeitwa John aliyeondolewa kutoka Ngorongoro Crater na kupelekwa Meit, na sasa inasikika amekufa.
Kuna mikutano mikubwa ya kimataifa inafanywa kuhusu jambo hili, na sometimes labda huwa tunachukulia oya oya, lakini facts kuhusu dunia tulipo zinatisha. Huenda hujaanza kuona dalili za wazi za kukutisha, lakini kitaalam ni kubaya wanasema. Kwenye session ya live na G kutoka Indonesia, tulikuletea jinsi mji mkuu wa nchi hiyo Jakarta kwamba upo hatarini kuzama baharini kwa sababu kina cha maji kinaongezeka mwaka hadi mwaka.
Obviously hiyo story ipo na tunaisikia, ila hatuisikii Indonesia. Tunaisikia mtandaoni, tunasikia kama hivi kwenye media mbalimbali, lakini ukija kuwauliza watu wake kwamba unafahamu kwamba 2050 hichi kisiwa kitazama, hawana habari na hawana story. Kwa hiyo nilivyokuwa napitia, ilikuwa ni article aliandika Mwindonesia mmoja akiwa anaelezea hayo matukio ya kwamba Indonesia na kuzama kwa Jakarta kama Jakarta. Kwanza akatoa history mwaka 2012 zilivyotokea tsunami hizo, visiwa kadhaa vikazama, na kwa nini wanasema kwamba Jakarta baada ya hiyo mwaka 2050 itakuja kuzama. Yeye anasema kwa kadri walivyopima wana jiografia, wanasema kila mwaka kunazama nchi 11 ambao ni North Jakarta sasa huko ambako hatupo sisi.
Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Oh yes, Francis Sabula yupo tayari kwa ajili ya picha linaanza, na tunamzungumzia Elon Musk ambaye ana sura nyingi tangu tumeanza, na kama hujafuatilia kwenye episode zilizopita unaweza ukapata kwenye platform zetu kuanzia podcast yetu Audiomack, lakini pia YouTube at Wazo TV. Na leo tunaendelea pale tulipoishia kuhusiana na huyu bwana na mambo ambayo yanaendelea kuhusu yeye na utajiri ambao kwa namna moja ama nyingine umeungana na kila mmoja ambaye anaifuatilia sasa hivi, kwa sababu uchumi wa dunia ni uchumi wa kila mmoja wetu. Picha linaendelea.
Kama umefuatilia historia, unaambiwa hata jangwa la Sahara ambalo ni mchanga mtupu zamani lilikuwa maji matupu, na utakumbuka kwenye series yetu kuhusu nishati ya mafuta tulikuambia kwamba nchi za Mashariki ya Kati zamani zilikuwa chini ya maji.
Na labda itakupa swali sasa, iweje Saudi Arabia au Uarabuni ndo liwe wese la kutosha wakati sehemu kubwa ya hii nchi husika ni jangwa tupu? Well, ni kwa sababu miaka milioni 100 iliyopita Inaelezwa sehemu kubwa ya jangwa ikiwemo jangwa la Sahara lilikuwa na maji matupu. Yes, na bahari iliyokuwa inaitwa Tethys Ocean. Ukienda ku Google utaona enzi za skuli tushafundishwaga kwamba hapo zama za kale dunia ilikuwa bara moja iliyoitwa Pangea. Na kama unatumia vizuri internet yako, YouTube kuna story ya video za mifano ya bara hili la zamani au muonekano wa dunia ya zamani sana according to historia. Hii ilisababisha dunia ikagawanyika na maji kuingia katikati, na ndo athari hizo ambazo zilifanya kutengeneza kwa hydrocarbon kutoka mazalia viumbe hao wa zamani waliokuwa wanaishi duniani. Kuzungumzia nini kilitokea wakati huo ni topic nyingine pana na tofauti kabisa na hii ya mafuta. Ni kwa sababu uso wa dunia tuliopo umegawanywa kwenye visahani au tuseme bakuli kadhaa, na kila plate ndani yake kuna ujiuji wa moto ambao ndio unakuwa kama super glue ya sayari tuliyopo. So kadri dunia inavyozunguka, kuna wakati pale plate moja husogea, na wanasema ardhi ya dunia ina move kwa sentimita 1 mpaka 13 kila mwaka. Mfano, plate ya India iliyosogea na kukutana na plate ya Eurasia ndio kuzaliwa kwa safu ya milima ya Himalaya iliyotenga India na China na nchi zinginezo. So wakati huu ambao ardhi ya dunia ilikuwa ina move na kukutana katikati ya India na Eurasia, ndio kulikuwa na bahari iliyotoweka, Tethys Ocean. Na baada ya ardhi kusogeleana, ndipo eneo lililokuwa chini ya maji miaka yote lilijitokeza juu ya dunia, na eneo hilo siku hizi linafahamika kama nchi za Mashariki ya Kati, au kwa Kihaya wanaita Middle East, ambalo lina nchi kama Syria, Iraki, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Oman, Yemen, Jordan, Israel, bila kusahau Qatar tunapoenda kuchezea kombe la dunia.
Jinsi watu wa sayansi wanavyoitazama dunia na uumbaji wake ni tofauti na watu wa imani wanavyoamini kuhusu historia ya dunia. So hii tunayokupa hapa ni sayansi, na nakushauri be informed not influenced. Yaani hii ni taarifa na sio ushawishi. Kwa hiyo Elon Musk anamiliki kampuni ya Tesla na makampuni mengine ambayo kiujumla ni upande wa teknolojia ya anga za juu. Endapo ulitufuatilia kwenye episodi za season 1 kuhusu mbio za anga za juu, tulikupa kazi ya Elon Musk ambapo kampuni yake ndo huchukua tenda za serikalini kupeleka mizigo kwa ajili ya wanasayansi walio anga za juu. Zamani rocket ilikuwa kama betri za tochi, zinatumika mara moja tu unatupa. Ilikuwa dude ambalo likisharusha chombo hewani linalipuka, so halifai tena kutumia. Lakini Tesla wakaja na roketi za kuchaji, yani reusable, ambazo unaweza kuzitumia tena.
By definition, we must move to renewable energy. I think people sometimes, I mean, how can one argue against that? Because to argue for it is to say that we will eventually run out of energy and die. I mean, or civilization will collapse. So obviously we must find ways to produce energy in a renewable manner. The question is just how hard we should try, what pace we should go at it. And I think logically we should go as fast as we can, because since we know we have to get there eventually.
But ukiangalia maneno yake na uhalisia ni kaunafiki, kwa sababu hata roketi zake zinatumia mafuta na zinachafua mazingira, na ni sababu ya dunia kuendelea kupata joto, wasemavyo walimwengu.
Picha linaendelea.
What do you worship?
Well, I don't really worship anything, but I do devote myself to the advancement of humanity using technology.
Ukimsikia anavyoongea ni kama bwegebwege hivi, na mambo yake hayapo serious hivyo hivyo. Na ameshafanyaga vituko kibao ikiwemo kuvuta bangi live akiwa studio.
I mean, it's legal, right?
It's totally legal.
Okay.
How does that work?
Mambo ya Konde Boy hayaruhusiwi. Mbali na hilo ni ishu ya imani yake, kwa sababu huyu bwana unayemsikia aamini uwepo wa Mungu. Aliulizwa hili swali ambalo linatosha kukupa picha ni mtu wa aina gani, na hii aliulizwa kitambo. Mtangazaji akauliza,
Do you have a spiritual life?
Well, it sort of depends on what spiritual means. I mean, there's certainly things that we don't understand about the universe.
akimaanisha inategemea mtu na mtu. Unazungumzia imani kwa maana gani? Kiuhalisia kuna baadhi ya vitu hatuelewi kuhusu ulimwengu, lakini sijashawishika bado eti kuna nguvu kuu fulani inatutazama na kutupima kwa kila tunachofanya kwa kutumia vigezo fulani fulani.
I'm less convinced that there's, say, some super consciousness watching over our every movement and kind of evaluating it against some criteria. Say, some super consciousness watching over our every movement and kind of evaluating it against some criteria and then deciding whether we're going to go to one place or another when we die.
Then iamue tutaenda sehemu moja, yani kuzimu, au sehemu nyingine, yani mbinguni tukishakufa. Bado sio kivile.
I think that's unlikely.
Right.
Huyo ndio ndugu yenu, na huo ndio umekuwa msimamo wake hadi sasa. Na kwa maneno mengine ni kwamba haamini uwepo wa Mungu.
Lakini acha nikupe fakti nyingine ya kihistoria kuhusu uwepo wa Mungu, ukiachilia mbali tunayoambiwa kwenye dini zetu. Historia inaonyesha popote duniani binadamu alipokutwa, kuna vitu viwili ambavyo kwa hakika vilikuwepo kwa kila jamii ya kiumbe aina ya binadamu. Moja ni uongozi, ikimaanisha popote pale binadamu alipokuwa kulikuwa na aina ya uongozi, elementi ambayo hata wanyama wengi wa porini wanayo. Sometimes hata wanyama wa kufuga wana hii element ya kuwa na kiongozi, ingawa ni nadra kuiona kwa wanyama wa kufuga kwa sababu ya binadamu kuvuruga ratiba. Kitu cha pili ni imani, ambapo popote jamii za binadamu zilipokutwa, zilikutwa zinaamini nguvu kuu fulani zaidi yao ambayo waliiomba vitu na ikawapa. Hii ni kabla ya ujio wa dini, means imani ni kitu cha kale sana. Na hivyo ndugu PDG Musk kusema haamini uwepo wa nguvu kuu kuliko yeye inaweza kupingwa hata na historia bila kujali dini ya mtu. Kila binadamu hata asiye na dini kuna imani anaiamini kwa sababu ni kitu cha asili na kinatenda kazi. Kuna simulizi nyingi za binadamu kutumia nguvu za asili, iwe dini au ushirikina, kufanya mambo halisi na yakatokea. So uwepo wa nguvu tofauti na sisi binadamu ni fact. Hata hivyo, ndugu Musk ana vile anajua yeye kama yeye juu ya hiyo nguvu kuu nyingine. Ni aina ya yule mtu akisema anafanya kitu anafanya kweli. Projekti zake za nyuma ambazo akisema huwa kama utani au haiwezekani kwa wengi, lakini bilionea ni bilionea tu, na always kubaki bilionea ndio kitu pekee kinaweza kumfanya afanikishe anachotaka kufanya duniani. So hakuna namna atawekeza mabilioni kadhaa kama Twitter bila kutaka pesa irudi. Ni mtu anayeamini nadharia njama, yani conspiracy theories, na haogopi kufanya uchizi wowote kwa sababu pesa inabonga. Hata hivyo, ishu ya thamani yake kama bilionea inampa hizo limits za kibiashara tulizokuelekeza.
And Twitter owner and Tesla boss Elon Musk, he has briefly lost his title as world's richest person. This follows a steep drop in value of his stake in electric car maker and a $44 billion bet on social media firm.
Kama umegundua, Madini.com hatukuelezei kisa cha mtu, ila tunakupa mkanda mzima wa mambo yanavyotokea na situation ya round yake. Ndiyo maana kuna wakati stori zetu zinaungana kwa sababu dunia imeungana pia. Kwa hiyo, stori zaidi kuhusu historia ya Elon Musk na ndugu zake unaweza kupita online ukazisoma kwa peji zetu na kwingineko, kwa sababu jamaa ana jipya daily. Natumai hapa umeelewa yale muhimu yanayozunguka situation za muhusika na madini mengi sana ambayo huwezi kuyapata endapo tungedili na historia ya muhusika. So lengo letu ni kukupa awareness, taarifa za jinsi mambo yanayoshepu dunia yanavyotokea, ili upate maarifa mapya juu ya hapa tulipo na tunapoelekea. Jipatie kitabu cha Hizi Story na YouTube pia zinapatikana. Imeandaliwa na Grayson Gideon na sauti unayosikia hapa ni ya Francis Sabura. Enjoy taarifa na maarifa.
Hii ni Madini.com.
If I'm